Umetusaidia. Baadhi ya mambo unaposema wewe pia unakuwa umetusaidia. Swala la nguvu za kiume zimeelezwa uzito wake na hali ilivyo. Wanaume wakati mwingine ndio kama hizo tunaambiwa stress, mizozo ya kila siku, lakini kuna jambo ambalo watu wangepata dini nalo linasababisha wao kupotea kwa nguvu za kiume, kwa sababu mwanaume lijali, Mungu kamtaka mwanamke ajistiri kwa mafundisho ya Mungu, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhain. Mwanamke ajistiri. Mwanamke anapoacha maungo yake wazi ambayo Mungu ameyapa thamani, yanaathiri. Ndio kweli, yanaathiri. Maana leo watu sasa tunataka tuwe wakubwa wengi humu. Maana yake ni kwamba kuna mtu katika maumbile ulevi wake ni kifua. Kuna mtu katika maumbile ulevi wake ni macho. Kuna mtu katika maumbile ulevi wake ni paja. Kuna mtu katika maumbile ulevi wake ni aina ya nywele. Sasa wewe unapanda daladala Nyegezi, unakutana na wanawake watatu wanne ambao wamepiga vimini. Tuko pamoja? Kwa mwanamume aliye salama, aliyekamilika, hisia zake zinaanza kufanyaje? Zinaanza kufanya kazi. Kuna kipindi ulitokea ugonjwa hata kwenye mabenki, watu wanapanga foleni benki. Ulikuwa unaitwa ugonjwa gani ule? Mfadhaiko. Kuna watu mle kwenye basi anaanza kupata ule mfadhaiko. Sasa amepanda basi Nyegezi, ana mfadhaiko. Anashuka Nata, mfadhaiko. Anaingia BAKWATA, mfadhaiko. Anarudi kupanda Nata, mfadhaiko. Mpaka huyu Hassan Kabeke anarudi Nyegezi, mfadhaiko. Huko usiku alikutana na huyo mama mwenye nyumba yake, huo mfadhaiko unakuwa upo tu, hauna ulikushaisha. Sasa kuna mambo watu watazama huku na huku. Da Flora na hiyo chukua hiyo. Madam Flora hiyo chukua, kwa sababu kuna shida pia ya watu kukaidi maelekezo ya Mungu. Tunaposema watu wavae stara, hatuna maana kwamba unaona wanawake wa Kiislamu wanavaa mahijabu, wamekuwa na teso, Uislamu unamtesa mwanamke, hivi hamsikiaji joto? Mwanamke katika Uislamu ni lulu, na lulu inahifadhiwa kwenye chaza, shekhe. Mwanamke ni dhahabu, huwezi kutembea na dhahabu umeishika hivi.
Sallu ala nabi.
Mwanamke anatakiwa ajihifadhi. Mwanamke ni bomu, shekhe, ni silaha ya maangamizi Mungu alipomuumba. Ikitumika vizuri inaokoa, na ikitumika vibaya inaangamiza. Mtume sasa anasema laula nisa la hubida Allah haqa ibadati. Dini hii dini ni wanawake. Wakisimama wanawake vizuri na dini inasimama. Hata serikali, hata mashirika, taasisi yoyote wanawake. Sasa kuna shida ile pia ya malezi. Tunarudi pale pale kwenye malezi. Mimi ndio kaa ndugu yangu mmoja anamuuliza tunataka kufanya nani katibu tawala. Wakati mwingine huwa anasoma soma dua. Sasa nataka kumsomea mtu dua, nikamwambia nenda ndani kachukue kanga ili ujifunike vizuri nikufanyie dua. Sasa shehe, mimi ndani sinaga kanga. Na ni mwanamke. Sasa jamani, tunazungumzia hapa ni malezi. Kama mama ana suruali tupu, mama ana pensi tupu, hivi huyu binti yako anakuwaje huyu binti? Kuna mtu mmoja nimeenda mimi nyumbani kwake, shehe wa mkoa, kiongozi mkubwa wa serikali. Nimeenda kanialika, nimekwenda pale na msitaki kujua ni nani jamani, tafadhali. Hiyo msitaki kujua. Nimealikwa na kiongozi wa serikali Muislamu. Tuko pale barazani kwake, sasa binti yake imetoka chuo. Anataka kuja sasa, kaingia barazani, anataka yule mzee kataka kupata pressure. Yaani anamkataza kwa macho aondoke pale, shehe wa mkoa yuko hapa na binti yake kafika ndani ndani ndani. Kafata hatua. Sasa hebu angalia malezi haya. Haya malezi yanatusaidia kuondoa watoto mitaani. Haya ndio yanawafanya watoto waje mitaani. Malezi ya aina hii ya kuto kushirikiana, kuwaweka watu katika Mungu. Yaani watoto wetu leo hatuwalei kimungu.
Tumewaachia kina Kivulini, kina Ntetee ndio wafanye kazi. Sisi viongozi wa dini tumeamua kukaa zetu pembeni, tunahubiri, kuswali, kufunga na kutoa sadaka. Haya mambo muhimu sana haya. Lazima turudi huku mashehe. Lazima turudi kuiokoa jamii. Tunapozungumzia, kama itawezekana kesho ningempata na daktari, nitamtafuta. Tupate na daktari aje tueleze mambo haya ya nguvu za kiume. Maana imesema kwenye kongamano letu. Tuone watatusaidiaje. Hali kweli ni mbaya Flora. Ni kweli hata mashehe zetu hapa, mimi na shehe mmoja hapa, katibu wa baraza la mashehe. Ni mtu anatengeneza dawa za kisuna hivi. Sio kama anamtangazia biashara. Lakini siku ananiambia shehe, siku nikitengeneza ya kuwa turijali. Yaani anasema mawaidha yake watu wote wamejazana pale, atoke hata mmoja mpaka wanunue. Kwa hiyo kuna shida. Sasa jamani, kongamano letu lengo leo ni kusikia. Na kwa kweli tumesikia. Tumesikia kusikia. Tumefurahika tukufurahika. Sasa mimi naomba waandishi wa habari wachague mtu mmoja aseme tatizo nini na tufanye nini. Alafu tutampa Bwana Kapole atuambie tatizo nini na tufanye nini. Alafu tumpe mwenye nyumba. Mwenye nyumba msaidizi hapa ni Bwana Ndasa, ndio afisa maendeleo. Yeye sasa aniletee katibu tawala. Tunachotaka si kabla ya saa 7 leo kongamano la leo tumefunga, ila kesho sasa tutaendelea. Nitumie nafasi hii kushukuru sana, nimeona mama yangu kipenzi changu, mzazi wangu Mama Fatma. Nasikitika kuchelewa kidogo, lakini alitakiwa na yeye ingekuwa katika wale waliosema mapema. Lakini na Fatma Msendera, naomba kwa hisani yenu kesho tujitokeze mapema, kwa sababu sisi tumeona isifike saa 10. Watu wanataka saa 7 waanze kwenda kununua futari, kutayarisha. Lakini jambo hili jamani lina umuhimu mkubwa. Hali ni mbaya, watoto wetu wamejazana mitaani, hali ni mbaya huko. Leo kuna ulawiti, hali ni mbaya huko. Leo kuna utoro, hali ni mbaya huko. Lazima tufike mahala tupate hizi forum, tuzungumze, tuone tatizo tunaliondoaje. Waandishi wa habari, naomba mmoja wenu ambaye mnamwamini atufikishia nondo nzuri kwa dakika moja aje aseme. Nyie ni sehemu kubwa ya kutatua tatizo, lakini Bwana Kapole dakika moja na wewe tutakuomba. Mtaomba mridhie, na wazee mlioko humu ndani, wazee tupeni mtu mmoja dakika moja, hizi dakika 3 zinazitosha ili maiki nikabidhi huku.
Sheikh, nadhani huu ndio ulikuwa rasmi kwa sababu tulikuwa tukisema sana, lakini cha msingi tunataka kusema viongozi wa dini, naitwa Moses Matthew natokea TBC.
Jina?
Viongozi wa serikali tuangalie kongamano kubwa na viongozi wa dini, mpaka hapa tunarudi kule kule, kwa sababu viongozi wa dini wana nafasi zao na pengine wanaaminika zaidi kuliko hawa watu wa majumbani. Kwa hiyo turudi kule chini, na huu ndio mwanzo tumeanza kudadadua, tujue tatizo ni nini, shida ni kubwa. Kwa hiyo makongamano, makanisa, misikiti kuendeleza na huu ujumbe, kufanya awareness, tena sio awareness tu, awareness creation and education. Asante sana.
Asante sana kweli mwandishi. Tena nguli.
Takbir.
Sifa ya mwandishi kutumia dakika nzuri. Asante sana. Sheikh Kapole, sijui na wewe ujitahidi sasa dakika moja ili rasi aje azungumze, lakini kwa mtiririko nilioueleza. Utuambie, tuna shida huku watoto wa mitaani, tuna shida ndoa zinavunjika, tuna shida ya ulawiti, watoto wanaingiliana kinyume na maumbile, tuna shida ya utoro. Sasa nini kifanyike kwenye ndoa ili kuitengeneza hii taasisi vizuri ili hatimaye itoe malezi bora? Karibu dakika moja hapo.
Asante. Kwa jina naitwa Alfred Kapole. Natoka ofisi ya vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA. Kwanza nishukuru Mzee Kabeke, rafiki yangu na kipenzi na kipenzi changu cha karibu sana. Tumefanya kazi nzito tangia zamani katika kuhakikisha kwamba haki za watu wenye ulemavu kwa ujumla zinapatikana. Mimi kwanza nishukuru hata kufika hapa na kitu ambacho nimeweza kujifunza ni jambo ambalo ninakwenda kusimulia na kupeleka kama Injili. Ni jambo la msingi zaidi. Nini kifanyike? Ndugu zangu wa